Hatuna option.
Get ready, get ready, get ready.
I manifest that siku moja ndevu zangu zitaka kama za Rick Ross, LeBron James ama Mbeumo. Ikiwa mbaya sana zikae kama za Tom Daktari, na kama ni mbaya kabisa zikae za Moji Short Baba, na nikizeeka nifanane Wajackoyah. I manifest that. Sasa nitumie beard oil. Hai! Hapana. We, babe. Babe.
Ni nini?
Beard oil yangu ilienda wapi na hapa jana ilikuwa imebaki?
Ai, pia mimi nilikuwa nataka kuitumia.
Ai, kwani pia unamesha ndevu?
Really? Anyway, nilikuwa nataka kutumia ili nirudishe hairline yangu.
Uko serious?
Sasa mimi nitashinda kuwa na mabandana ati sijui nimeweka kwa kichwa juu hairline yangu inafika kwa masikio.
Pana, hii sasa ndio inaitwa kukosea na heshima. Unajua tu vizuri ni no shave November, alafu unatumia beard oil yangu na vile nilikuwa nimejikaza.
Enda uoge.
Na hii hairline yako si tulisema haiwezi kuwa fixed. Si ni watu wewe uko na bahati, si kila mtu kwenyu ana nywele.
Wewe ni gaslight.
Hapana, si wewe ndio uliniambia wanakaa bien. Ah, si wewe ndio uliniambia watu wanakaa Obinna.
Sasa utashinda ukinitetesha juu ya hiyo beard oil yenye unapaka kutoa tu mwenyewe atoko sijui ndevu yenye hata huwa zimei.
Natetea kitanzi.